Ukienda misikiti mingi ni vigumu sana imamu kusimama msikitini na kuwaambia watu wachangie pesa msikitini kwa ajili ya maji pale msikitini, ukakutana na waumini wanatoa shilingi 10,000 10,000. Ngumu sana kukutana na shilingi 10,000 msikitini, ngumu sana. Waumini wengi wana sura mbili. Sura ya kwanza, mosi, wao wenyewe uchumi wao ni uchumi wa kati, yani uchumi wa kuuza nyanya, yani nimepanga meza hapa, yani sio ule uchumi wa vertical kwamba kuna mtu ana magorofa pale Kariakoo kawakodishia watu kawapangishia watu, anakuwa na generate income hata kama amelala nyumbani pesa inaingia. Kwa waumini wengi ni wanaokuja kusali msikitini ili Mungu aweze kuwapunguzia makali ya maisha. Wanakuja kutafuta namna Mungu anavyoweza kuwapunguzia makali ya maisha. Na hapo utaziona sura mbili. Mtu akiwa anasali sala ya sunna, katika ile rakaa ya mwisho, namna anavyoisali sala ya sunna mtu asiyekuwa na uhakika wa kula mchana kwake ni tofauti na sijida ya mtu ambaye ana uhakika wa kula milo mitatu kwa siku. Huyu wa milo mitatu sijida yake itakuwa ni ya sekunde chache tu, kamaliza kusujudu, katoa salamu, kaingiza mkono mfukoni, katoa simu yake, kawasha, kaondoka. Hana mambo mengi. Sisi ambao uhakika wa kula, kwanza tunasali tukiwa na sura mbili. Kwanza tunambia timing huyu mtu asitoke isipokuwa tumeonana naye. Utamsalimia, utampa mkono, utatikisa, utamweleza mengi sana, shekhe za siku nyingi. Lakini pili, sisi katika sijida zetu nyingi, kwa asilimia kubwa hatumuombi Mungu maghfira. In most cases tunakuwa tunamweleza Mungu maisha haya, ugumu huu utakuja kuisha lini, kwa kutumia lugha zozote zile, aidha Kimakonde, Kizigua, Kia, Kisukuma. Maisha yetu hapo katika sura hiyo. Ukiwa msikitini shekhe ukasimama ukawaambia tuna mchango wa maji, usitegemee shilingi 10,000 kwa watu ambao wanasujudu sijida ndefu. Kwa sababu gani? Hawa nao wanatafuta shilingi 10,000 kwa ajili ya maisha yao. Usipochukua sira ya Yusufu ya kuja kutatua changamoto za maisha, njaa za watu ambao zipo tumboni zinahama zinakwenda vichwani, siku hizi wanaitwa machawa. There is no way wanaweza kukubali maisha yako wakasema shekhe, sisi tunakubaliana na wewe, kesho ukituagiza twende kwenye maombi tutakubali twende. Kwa sababu gani? Wao pia wanaamini wewe shekhe uko pale msikitini na unachangisha, lakini pia una fungu lako katika yule mchango ambao tunatoa. Tusipokuchukua sira ya Nabiullah Ismail Yusuf alayhi salam, hakuna namna sisi tutajenga mazingira ya kuaminiwa katika maisha yetu mpaka tuchukue sera hii ya Yusuf alayhi salam. Tutatue tatizo la njaa kwa waumini wetu, tutatue changamoto za kiuchumi kwa waumini wetu, kwa kuwaimbedi, kwa kuzungumza nao, kwa kuwahamasisha wafanye kazi, wajishughulishe, wasomeshe watoto, wajitafutie vipato vyao na kadhalika.